Salum Manula, goalkeeper namba 1 Simba Sport Club, Haji Sunday Manara, afisa msemaji wa klabu ya Simba, afisa habari wa klabu ya Simba Sport Club de la Bosi Haji Sunday Manara, pamoja na Jonas Gerard Mkude, kiungo mkabaji Simba Sport Club. Bana, wameamua na wenyewe kuenjoy na kuwafurahisha watu kunako mitandao ya kijamii, ikiwa ni nini? Ikiwa ni mara baada ya Yanga kupoteza, lakini wao kuenjoy kwa siku ya juzi. Basi Aishi Manula ameposti picha akiwa katika mchezo wa juzi ambao ulipigwa pale Uhuru, Simba Sport Club pamoja na Singida United, Simba ikifanikiwa kuibuka na ushindi wa magoli 8-0. Sasa mara baada ya jana mchezo wa KMC dhidi ya Yanga kumalizika, basi aliweza kuposti picha hiyo akasema, huku kwetu fresh, huko kwenu vipi? Akimaanisha kwao walienjoy kwa goli 8-0. Je, vipi kule kwao? Yani hao sasa wanayanga vipi kwao, kumekao vipi? Bwana, mara baada ya kuposti picha hiyo basi Haji Sunday Manara kuwa nyuma alikuja na kuweza kupost kucomment kunako posti ya Aishi Salum Manula. Haji Manara alicomment akauliza swali, na sie tuliopo Europe tunaruhusiwa kujibu hilo swali Manula? Na sie tuliopo Europe tunaruhusiwa kujibu hilo swali Manula? Lakini Manula yeye alimjibu kwa kuweka emoji za kucheka tu. Sasa utani huo basi uliendelea na Jonas Gerard Mkude akaweza kumuuliza Haji Sunday Manara, nasikia kijana upo Ulaya, huku akicheka. Lakini Haji Sunday Manara akuishia hapo, basi na yeye aliweza kumjibu Jonas Gerard Mkude kwa kile kitu ambacho aliweza kukiuliza kwamba anasikia eti yuko Ulaya. Kama ambavyo tunajua kwa sasa hivi Haji Sunday Manara yupo na tour tofauti tofauti, akiwepo nchini Ulaya huko katika bara la Ulaya akienjoy. Yeye Mkude aliweza kuuliza, jamaa upo Ulaya au sio? Alipouliza hivyo basi Haji Sunday Manara aliweza kumjibu, lakini kabla ya Haji Sunday Manara walijitokeza baadhi ya wadau mbalimbali na wenyewe wakifurahishwa na comment ya Jonas Mkude. Kama huyo hapa anaitwa Anthony anasema, Jonas Mkude jamaa unajimwambafai tu kwenye corona huko. Jamaa anajimwambafai tu kwenye corona huko, hajali wala nini. Lakini mwingine akaja tena kwenye comment hiyo hiyo akamjibu Jonas Mkude kwa kuweka emoji za kuchekacheka kabla ya Haji Sunday Manara kuweza kumjibu Jonas Gerard Mkude. Huyu hapa anaitwa Ilu aliweza kumjibu Jonas Mkude akaandika, Jonas Mkude mdogo wangu Jonas, mwambie muulize swali Manula kuwa sie wananchi hatutakifungwa game zote zilizobaki katika ligi, poa tu, ili mradi jambo letu limetimia ile tarehe 8 mbele ya kadamnasi kubwa ya wananchi na mbele ya marais watatu na Afrika nzima, cause ile ni debi kubwa, hivyo Waafrika wengi walikuwa wanaifuatilia kwa makini. Sie wananchi kwetu starehe sana, ila ni rekodi sasa mikia kuja kuipata hiyo itawachukua miongo 5 mpaka 6. Hicho ndicho kitu ambacho aliweza kukikomenti Ilu. Lakini aliendelea kwa kusema, Haji Manara ndugu yangu, naona mandondocha mlitamani kuwa KMC jana, ila tunawaambia hivi, msijifiche nyuma ya KMC. Morrison anakusubiri mke wake arudi kutoka saluni Ufaransa kufuatia zile sare. Kwa ninavyokujua mzee wa rekodi, ungetamani sana kushinda ile debi mbele ya marais watatu na kadamnasi kubwa namna ile, lakini uwezo ukawa mdogo sana. Ila tarehe 8 kwetu na wewe ni historia imeandikwa, hatofika kamwe, na ni kama nyie mandondocha mlivyoweka rekodi ya kufungwa mara mbili mbele ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa John Joseph Pombe Magufuli na Rais wa Kafu na jamaa yenu Karia. Ndicho kitu ambacho basi wameendelea kuweza kumjibu. Lakini pia Aishi Manula mara baada ya swali hilo aliweza kumjibu Haji Sunday Manara, kisha akacheka tu na kushindwa basi kujibu kama kweli Haji Sunday Manara anaruhusiwa kuuliza swali, kukomenti huko ama haruhusiwi? E bana, ndivyo vitu ambavyo vimetokea kunako mitandao ya kijamii kwa Jonas Mkude, Haji Manara pamoja na Aishi Manula. Wenyewe wameendelea tu kuenjoy na kitu ambacho kinaendelea ama na vitu ambavyo vinaendelea. Lakini maoni ya wadau wengine kuachana na Haji Manara pamoja na Mkude yalikuwa ni yapi? Acha mimi niyasome tu baadhi yao, alafu basi niweze kuendelea na shughuli zingine. Official Neema JR anasema Manula, huku kwetu kimoja cha nguruwe kimeharibu hali ya hewa. Mzee wa Utopolo katoa statimenti mpya kuhusu Yambwe, hali si shwari, msisitizo kuwa ni Utopolo FC, yani ni vuluvulu. Lakini mwingine anasema huku kwetu bado hatujapewa ile ahadi yetu. Kaka vipi, unaweza kutusaidia kudai? Tutakupa kidogo na wewe bro. E bana, watu ni wengi sana walioweza kukomenti wakimjibu Aishi Manula kwa swali alilouliza kusema kwamba huku kwetu ni shwari, huko kwenu ni vipi? Lolote basi ni dongo kutoka kwa Aishi Manula kwenda kwa Yanga ambayo imepoteza jana mbele ya KMC. Hii hapa ni Dream Online TV na mimi ni Sport Lady Ray Kavishe.
Lakini kinachofanyika hapa sasa, ikicheza Yanga mechi zile ambazo Simba na Yanga, kamati ile inavunjwa moja kwa moja, basi tayari ile kamati inapelekwa inako kujua wenyewe, wanasubiria tena tarehe 8 inacheza Yanga, wanaleta tena kamati tena nyingine ile ile tena, wao watajua wanaenda kwenda kuitafuta, wanakuja I say, yani unajua ni hasira, ujue ni zaidi ya hasira. Yani ipo siku, unajua shabiki kwanza hana mkataba pale Yanga. Shabiki yeye anakuja hapa kujitolea kuja kuishangilia timu, hakuna mkataba, lakini wao wanakaa pale kwa mkataba. Ipo siku lazima pale kiongozi atakuwa ingii mtu pale. Huu ni udhalilishaji ujue. Tutachoka kuongea kwa maneno, ipo siku tutaongea kwa ngumi. Sio tukifungwa wewe Yanga hawezi kufungwa na mabonde kuinama hawa. Hakuna kitu kama hiko. Huu ni wewe kitimu cha kuifunga Yanga hiki. Wewe angalia hata uchezaji wa Yanga. Kwani mechi tarehe 8 ilikuwa lini? Si juzi tu. Hebu angalia mpira aliocheza Yanga tarehe 8. Mpaka watu wenyewe walisimama, hata rais wa CAF mwenyewe alisema hawa kweli sasa ni wananchi. Sasa angekuwa anacheza kama pale, tusingekuwa tunakamata nafasi ya pili, nenda nenda rudi nenda rudi, nafasi ya pili mara nafasi ya 8. Kwa hiyo ina maana hii nembo sasa wanaichafua wale viongozi waliokuwepo pale Yanga. Ipo siku pale atakuwa ingii mtu, ndugu yangu. Tushachoka mambo haya. Mimi nimekwambia hivi, watu wana hasira sasa hivi. Usione watu wananong'ona nong'ona. Angalia sasa hivi ukiangalia hata jezi za Yanga waliovaa. Sio waliovaa nguo za nyumbani wako wengi kuliko wana Yanga, lakini watu sasa hivi kuvaa nguo ya Yanga yenyewe wanaiogopa humo mtaani. Hebu piga mahesabu, mimi hapa mimi narudi vipi nyumbani sasa hivi? Yaani sasa hivi ukipita mtaani wanakuzomea, yani wanakung'onga, wanakupiga pinga. Wao wakitoka hapa anajipakia kwenye magari anafunga tinted mwendo. Wao wanatamani hata gari lenyewe uondoke nalo, wakija wachezaji hapa alipo. Yaani wao waenda kapande madaladala kama tunavyopanda sisi na wao wazomewe. Ah, mambo ya kipumbavu namna hii. Tushachoka sisi. Mambo gani haya tunaloleteana haya? Kuna mtu analetwa uwanjani, tunakuja wenyewe hapa. Sasa kama tunaleta tunakuja kuishangilia timu. Bwana anatuhamasisha tuje uwanjani. Na watu tunajitolea kuja uwanjani. Watu wengi sasa hivi washakata tamaa na hii timu. Ndio maana sasa unakuta watu wana vibegi vibegi tu. Miaka ya nyuma mtu huwezi kumkuta kabeba kibegi namna hicho. Watu wamebeba minguo humo ya nyumbani. Matokeo yakiwa mazuri anachukua nguo ya Yanga anatinga. Matokeo yakiwa mabaya anachukua nguo ya nyumbani anavaa. Ina maana wewe huu ni uoga. Wewe ina maana lazima wajifunze wachezaji. Ipo siku hapa mchezaji atakuwa atoki na kula mpata. Hapa ipo siku watu watalala kwenye matairi, gari atakuwa liondoki kama mabomu atapigwa. Huu ni udhalilishaji. Yanga ipo tangia jeshi linavaa kaptula. Yanga ipo. Leo hii Yanga inadhalilishwa. Hakuna anayekamata nafasi ya kwanza. Yanga ile Yanga ile ya nguvu ya buku. Yanga ile nguvu ya buku ilikuwa ina nguvu. Leo hii na viongozi rafiki yangu Yanga inafanya utapolo namna hii. Ah, mambo ya kipumbavu namna hii bwana. Mwenye kununa mwacha anune, hakuna anayenilisha mimi. Na nitaendelea, wacha wakasirike uwanjani, mimi nitakuja. Mimi mechi zote lazima nije, lakini kwenye ukweli lazima tuongee. Sisi mashabiki ndio wanaotuma. Wao wapo mikataba hapa wanachukua hela za bure tu. Wasiletee mambo ya kipumbavu bwana. Wasiletee mambo ya kipumbavu. Hao wenyewe hao wanachukua mipunga bure tu hapo. Mambo ya kijinga. Ipo siku tutawakimbiza hapa. Watu wana hasira kweli kweli, wanatudhalilishia timu yetu bwana. Kama amechoka waondoke. Kama huyo msola mwenyewe kama imemshinda kaza Ondoke Mkwanza, yeye aliye mwenyewe alikuwa nani huko, amechezea timu ya Simba, anaonekana hata yeye mwenyewe mwanachama wa Simba vile vile. Hey, kama hawezi kuiongoza timu bora ondoke. Msolo anachokifanya kamati inavyotimia siku ya mechi ya Simba na Yanga ndo anaileta kamati, na kamati ndugu yangu wanaofanya timu ishinde, lakini mechi ile ikiisha kamati zinavunjwa zinapelekwa zinakokujua wenyewe. Lakini wakati wanagombea madaraka pale Yanga walisema tuwatetea Yanga mpya kombe mapema, tushiriki klabu bingwa. Leo wewe unakuja kuchezea mpira mbovu namna hiyo, na nawaambia kabisa viongozi wa Yanga wakitaka pale wakitaka wainusuru hapa, wakitaka watunusuru mashabiki tusiandamane pale kwenye klabu, waje watolewe FA waone. Sasa hivi kwenye klabu huku tushakosa hii Vodacom, waje wakose klabu bingwa nani FA waone.
Ili kwa ajili ya kuweka mikakati ya Simba ili tumuumize Simba. Jerumula alikuwa anaongea kauli hii moja, akasema hivi, mimi natoka Arusha na kuja Dar es Salaam kwa ajili ya timu hii moja ambayo ni Simba ya dabi. Akasema hivi, tunamchukua Simba kutoka mbuga za wanyama, kutoka Mikumi Morogoro na kuleta Sabasaba kwa ajili ya maonyesho. Kwa hiyo mimi nikishafika Dar es Salaam tunakaa kamati yote ili iungane kwa pamoja, iwe isiwe, mnyama lazima afe. Na kweli akasema mimi nipo likizo ya mwezi mmoja kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya Simba. Akasema ndugu yangu Haji Manara, siku ya mechi namuomba tuwe pamoja. Kweli tarehe 8 ilipofika mnyama tukampiga kidude kimoja. Leo hii ni upuuzi tunaofanyiwa hapa. Leo hii wachezaji wa Yanga hawachezi vile inavyotakiwa. Mimi ni mshabiki wa Dar es Salaam Africans, mimi naumia, lakini naongea, namwona mtu anaonyesha kadi, anasema yeye oh, mimi nalipia. Yeye sio mshabiki, sisi ndio tunaumia, mimi ndio naumia. Leo hii narudi nyumbani, narudi vipi mimi? Hivi narudi vipi mimi? Narudi vipi mimi nyumbani? Kwa hiyo nasema hivi, natoa rai viongozi wa Yanga wanisikie mimi kile ninachokiongea. Kama kuna viongozi wa Yanga, kuna wachezaji wengine wa Yanga hawana haja kuchezea Yanga, kama alivyosema nani? Kama alivyosema, na nukuu kauli ya John Mulo, akasema Ipe hana hadhi ya kuchezea Yanga. Unaona, akasema Ipe hana hadhi ya kuchezea Yanga. Ananukuu tena David Molinga anapita pale anashindwa kufunga kwa sababu gani? Ina maana yule bado hafikii kiwango cha kuchezea Yanga. Kwa hiyo namshauri kocha, mimi namshauri kocha kwamba aangalie wachezaji wa kuwasajili ili baadaye mwakani usajili wa mwakani tupate kucheza vizuri. Mimi naumia. Sio wewe tu. Mimi naumia na viongozi wote, viongozi wa Yanga Afrika wao wanafurahi, sisi ndo tunaumia. Ipo siku gani alitotoka hapa, ipo siku wachezaji watapigwa bakora. Haiwezekani akatufanyia hivi. Leo mpuzi mmoja anasema mimi naonyesha kadi, unalipia nini?